Mtazamaji, tunaanza na kutazama hapo ibada za sanamu na ibada za mashetani, jinsi wanavyonyesha vinywaji vya pombe kwa damu ya Yesu Kristo. Kanisa la mwisho, ukitazama vizuri utapata kuona mtumishi wa Bwana anasubutu kuchukua nyoka na kumtia mwingine kinywani kama miujiza ya kishetani inayoingizwa ndani ya kanisa. Na huyu naye anachukua kinywaji ambacho ni ziki au siki na kumimina katika kinywa cha mtu, tena dawa ya nywele ambayo inatumika kwenye nywele au spiriti. Na huyu mwingine anampulizia hiyo hiyo. Haya ni ishara ya maji ya maiti na vitu vingine vinavyotokana na shetani ibilisi, ndivyo vinavyoingizwa ndani ya ibada. Be careful, kuwa makini. Huyu naye pia anatangaza habari ya kucha, maana kucha na waganga ni kitu ambacho tunakifahamu dhahiri kwamba hivyo vinatakiwa. Na huyu naye ni hivyo hivyo, maji yanatokana na maiti. Huyu anawapiga bia na pombe ili watu waendelee kulewa na kuibiwa kwa damu ya Kristo Yesu. Na huyu naye anatangaza habari ya kuwaogesha watu, anawaogesha mbele ya kanisa, anawaogesha utupu, uchafu mtupu. Mtumishi wa Bwana anasubutu kufanya uchafu mbele ya madhabahu. Haya ndo tunasema kwamba siku za mwisho zimefika. Tazama vyema, utapata kuona dhahiri dhahiri kwamba ni ushetani upitao kiwango. Mtumishi aitwaye mtumishi anawaogesha, anazidi kuwaogesha, anazidi kuwaogesha, na watu wanazidi kumiminika. Angalia kama huyu anavyoingia, anaenda anavua nguo, anaanza kuogeshwa. Ni nani? Imeandikwa wapi? Yesu anasema atatuogesha kwa damu ya samani, sio kwa maji yaonekanayo. Hiyo ni ibada ya maji ya upako, na pale pembeni utaona kuna mafuta ya upako kwenye meza. Unaogeshwa, maana yake unatakaswa na maji, baada ya hapo unapakwa mafuta. Hiyo ndo kila namna watu wanavyozidi kufanya, kulizidi kulipoteza kanisa na kuliharibia kanisa sifa. Kanisa mpaka sasa limepoteza uhai wake, limepoteza sifa zake. Watumishi wengi wamekuwa wanatumia maji ya maiti kama hayo, wamekuwa wanatumia maji ya wafu kama hayo. Siku moja nikiwa kwenye maombi ya siku 7 bila kula wala kunywa, nilipata kupata maono ya kuonyesha kwamba kuna sehemu za siri watu wanakatwa, zinayeyushwa kule kuzimu, yale mafuta yao yanachujwa, yanapelekwa, yanauzwa mbele ya madhabahu za watu, watu wananunua. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 51 aya ya kwanza, katafuteni na mkatafute kwa gharama, lakini cha Bwana hakiuzwi, kama jinsi inavyozungumzwa wazi kwenye kitabu kile cha Ufunuo 22:18. Neno la Bwana haliuzwi. Yesu hakusubutu kutuuzia. Sawa sawa na Marko inazungumza kwamba wazi kwamba nendeni huko ninakuagiza, wale mitume thenashara aliokuwa anawaagiza. Ndugu yangu, kwa makini, angalia utupu na uchafu unaofanywa. Mtu wa Bwana anaogeshwa, wengine wanaingia makanisani wakiwa uchi, kama jinsi unavyopata kuwashuhudia na kuwaona. Hao wamekalishana kwenye masufuria, akili zao zimetekwa, hakika nyoka amewala, hawatambui nini wakifanyacho. Ndugu yangu mpendwa, ni siku za mwisho. Injili imeenda pabaya, watu wanachakachuliwa vibaya, watu wanaogeshwa ile mbaya, watu wanapishwa kwenye maji ya upako, visima vya upako. Hiyo ni kisima amekiweka ndani ya beseni, wanaoga hivyo, wanatawazwa hivyo. Ni sawasawa yoyote yule aliyeweka maji ya upako, mafuta ya upako, yanatokana na ushetani. Nasema elewa katika jina la Yesu Kristo, na ukipata kuelewa utaelewa na zaidi.